Kamati ya michezo kwa watu wenye ulemavu nchini TPC imeanza rasmi programu yake ya kukutana na wadau wakubwa wa michezo nchini, ambapo kwa upande wa serikali imefanya mkutano na baraza la michezo nchini ili kueleza changamoto zilizopelekea kudumaa kwa maendeleo ya mchezo huo nchini. Taarifa mwanamichezo wetu inafafanua.
Isha changamoto hizo, kamati hiyo pia imelenga kuwapatia wadau hao mikakati kamili itakayoleta mafanikio kwenye programu maalum ya maandalizi kwa ajili ya michezo mbalimbali ikiwemo mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020 nchini Japan. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kando ya mkutano na maafisa wa baraza la michezo nchini, viongozi wa TPC wamesema serikali kama mdau mkubwa wa michezo nchini haina budi kuwaunga mkono na kupaza sauti itakayoinua sekta ya michezo kwa watu wenye ulemavu nchini. Kuhusu miundombinu na vifaa vya michezo kwa walemavu, viongozi hao wamesema ni serikali pekee ambayo itawafanyia wepesi wa kuyatimiza yote hayo. Hivyo baada ya kukutana na BMT watafanya ziara katika ofisi ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, kisha watamalizia kwa kutembelea waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
BMT wamekuwa serious kabisa, vyama vyote wanataka vilete kalenda. Kwa hiyo hata sisi tunayo kalenda yetu ambayo tuliileta hapa BMT, wanayo, ambayo ni hii ya mwaka mzima, ina kila kitu ambacho sisi tunatarajia kukifanya.
Tunachoiomba serikali ni kuangalia sasa kuipa kipaumbele michezo kwa watu wenye ulemavu ili kwanza iwajenge afya watu wenye ulemavu, itawasaidia kupunguza makali ya ulemavu wao, lakini pia kuwajenga kisaikolojia.